Shuka, nasi tutaimba Hosana, Hosana, nasi tutaimba, nasi tutaimba, tutakuimbia Yesu, tutakuimbia Mfalme, tutakuimbia Mfalme, tutaimba, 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 tutasujudu, tutasujudu, tutasujudu. Hosana, hallelujah. Oh yeah.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome neno kabla tujakaa. Neno letu linatoka katika Injili ya Mathayo mlango ule wa 6 mstari wa 6. Injili ya Mathayo mlango wa 6 mstari wa 6. Nitasoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunasema asante kwa upendo wako mwingi, asante kwa neema yako nyingi sana katika maisha yetu. Tunasema asante hata kwa kibali chako na neema yako ya kutupa kuiona siku ya leo, zaidi sana kuingia nyumbani mwako. Kuna wengi ambao wangetamani kufika katika nyumba yako lakini hawakuweza. Sisi ni nani ukatuchagua? Tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua Mfalme. Asubuhi ya leo tuko mbele zako tukitamani kula na kunywa kutoka mezani mwako. Yesu, karibu. Roho Mtakatifu, karibu utufundishe, karibu useme nasi. Najikabidhi mikononi mwako, ukanitumie kama chombo cha kufikisha ujumbe na lile neno ambalo umelikusudia kwa watakatifu wako. Ni katika jina la Yesu naomba nikiamini na kukushukuru. Amen. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema na kibali chake ambacho amenipa kusimama mbele yako wewe, mbele zake kwa ajili ya kukuletea maneno ya Mungu. Kipekee kabisa naomba niwashukuru wazazi wangu, baba na mama. Asanteni sana. Ni kweli mimi ni mtoto wa kanisa hili kabisa kabisa. Nimekuja nikiwa binti mdogo sana, nikiwa mwanafunzi wa chuo, lakini kwa neema ya Mungu leo hii ni mama wa mume mmoja na watoto watatu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana. Nashukuru kwa kunilea, asanteni kwa kunitunza, asanteni kwa kunivusha kutoka hatua moja mpaka nyingine. Leo hii niko hapa ninasimama, ni matunda yenu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asanteni sana pia wazee wa kanisa. Mungu awabariki wachungaji wasaidizi. Najua mnatuombea, na hivi tulivyo ni Matunda ya maombi yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi huu wa 9 kama tunavyofahamu ni mwezi wetu ambao Mungu ametupa kupitia mtumishi wake ukawe ni mwezi wetu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na wiki hii nzima tumekuwa tukitembea katika thimu inayosema siri ya nguvu iliyo katika maombi. Neno letu, somo letu litasimama kwa jina la chumba cha siri cha maombi. The Secret Prayer Room. Chumba cha siri cha maombi. Chumba cha siri cha maombi ni sehemu ambapo unapata wakati maalum wa kwenda mbele za Mungu, kuongea na Mungu. Ni sehemu na ni wakati ambao unaumwaga moyo wako kwa Mungu kwa njia ya maombi. Ni sehemu ambayo unapata faragha na Mungu. It is a meeting place between you and God. Bwana Yesu asifiwe. Pia njia kubwa ya kutengeneza na kukuza uhusiano wa mtu yoyote, ikiwemo uhusiano wetu na Mungu, ni kupitia mawasiliano. Na sisi mawasiliano yetu na Mungu ni kupitia maombi. Ni ukweli usiopingika kama Mkristo, ili uweze kupiga hatua katika maisha yako ya kiroho, maombi ndio silaha yako kubwa ambayo huitakiwi kuiacha. Kama vile mkulima ambapo hawezi kuacha jembe akienda shambani, ni kama vile mvuvi hawezi kuacha nyavu akienda kuvua, ni kama vile askari akiwa vitani ambapo hawezi kuacha ile bunduki yake. Sisi nasi kama wana wa Mungu tuliookoka, maombi ndio silaha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka siku ambayo uliookoka ulikiri kwa kinywa chako na mkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Katika ulimwengu wa roho ni vita ambayo umeitangaza. Ni vita ya kiroho, na siku zote vita ya kiroho inapambana kiroho roho. Bwana Yesu asifiwe. Hatuendi tukapambana na shetani kawaida. Lazima tuingie rohoni, na tutaingia rohoni kwa njia ya maombi. Kwa hiyo basi, hauwezi ukajitofautisha wewe na maombi. Biblia inamtambulisha Yesu kama rafiki yetu. Alikuwa anawaambia wanafunzi wake, siwaiti tena watumwa, bali ninyi mmekuwa rafiki. Yohana 15:15. Vile vile inasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitoa uhai wake pale msalabani kwa ajili yetu. Ni upendo wa namna gani ambao alituonyesha? Rafiki wa kweli siku zote na wakati wote yuko tayari kukusikiliza, kuwa pamoja na wewe. Ni mtu ambaye yuko tayari kukubeba, kuchukuliana na wewe katika hali zote. Rafiki wa kweli hapendi kukuona unaumia, hapendi kukuona unateseka. Yupo tayari kukusaidia. Na rafiki wa kweli atajisikia vibaya pale ambapo Yumkini umepatwa na jambo lolote, akasikia taarifa zako kutoka kwa mtu mwingine, ili hali yeye alishajitoa kama rafiki yako. Ninaamini the way Yesu anavyotupenda, the way Yesu alivyojitoa maisha yake kwa ajili yetu, anajisikia vibaya sana pale anapoona hatuna ushirika naye. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mimi na wewe, fikiria pale unapompenda mtu, umeweka mazingira yote yote, umejitahidi aweze kutambua kama anakupenda, lakini vile ni kama haoni. Pamoja na juhudi zote ambazo unazozifanya, umejitahidi kuwa karibu naye katika kila eneo kwa hali yoyote, lakini still bado hakuelewi. Yesu anapenda tuwe naye karibu, tuwe na ushirika naye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma katika Mathayo ile 6:68, Simoni akasema, twende kwa nani? Kwako kuna maneno ya uzima. Simoni alijua kabisa hakuna sehemu nyingine ambapo anaweza akapata kile anachokihitaji kama sio kwa Yesu. Isaya 41 mstari wa 21 inasema, haya leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Isaya 43:26 inasema, unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Huyu ni Yesu ambaye wakati wote yuko tayari, anataka kuelezwa, anataka kuhojiana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Huyu ndio rafiki yetu wa kweli. Haleluya. Tuangalie ni kwa nini Yesu anataka tuwe rafiki zake. Ni kwa nini tunatakiwa tuingie katika chumba kile cha siri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua chumba cha siri ni haimaanishi hii chumba room kama room, lakini ni ule moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni ule the way unavyojimwaga kwa Mungu, the way ambapo unapata muda wa kukaa mbele za Mungu, kuzungumza na Mungu. Kwa nini tunatakiwa kuwa na chumba chetu cha siri? Kwa nini tunatakiwa kupata muda wa kukaa na kuongea na Mungu? Sababu ya kwanza, Mungu anataka tupate kuwa karibu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema, unapokuwa na ukaribu na mtu ndivyo unavyomjua zaidi. Utamjua zaidi mtu pale utakapomfanya kuwa rafiki yako. Na utakapomfanya kuwa rafiki yako, utakuwa open kwake, utamuelewa kwa undani zaidi. Utamfahamu nini anapenda, nini hapendi. Utajua zipi ni strength zake na zipi ni weakness zake. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishamjua, kuna vitu vingine vidogodogo, migogoro midogodogo utakuwa umeiepusha. Haleluya. Nitoe mfano. Mimi nilivyokuwa niko mchumba, of course, na mume wangu, kuna vitu ambavyo nilikuwa sikumfahamu kipindi kile mpaka nilivyoingia naye kwenye ndoa. Mimi napenda kupika, of course. Napenda sana spices. Kwa hiyo wakati tumeoana, si unajua unajaribu kumpikia mume wako ili aweze kuenjoy. Kwa hiyo nilikuwa naweka spices, kumbe mwenzangu hapendi. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua namfurahisha, kumbe yeye hapendi. The more goes, anakwambia mke wangu hapana, mimi usiniwekee spices, sipendi. Nikasema oho. Sasa mimi ndo mpenzi wa spices. Kuna wakati nikawa natamani kuweka tu kidogo, kwa sababu bila spice naona kama chakula hakiendi. Ananiambia mke wangu no, kwa sababu unajua ukiweka spices ile ya harufu inasikika. No, mimi sipendi. Kwa hiyo Nikabidi niache kuweka spices. Thank God sasa hivi hayupo, spices zipo kidogo. Lakini akiwepo unakuwa hakuna. Kwa hiyo alijaribu na kunieleza kile ambacho nakipenda. Na mimi ilibidi nimtii kwa sababu yule ni rafiki yangu, kwa kuwa amekuwa muwazi kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pamoja amini pale nilipokaa karibu naye na kumfahamu, ndio nikamfahamu sasa, okay, kumbe hiki hapendi, hiki hapendi, hiki anapenda. Ndivyo na sisi tunavokuwa karibu na Mungu, the aim anataka tumjue. Mjue Mungu anapenda nini kwako. Ukimjua Mungu anapenda nini, utabehave vile anavyotaka uwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapomjua zaidi, ukikaa naye, utaweza kujua okay, kumbe Mungu karakta zake ni hizi na hizi. Kumbe Mungu hataki mimi nifanye hiki. Kuna sometimes tunaenda mbele za Mungu na kulalamika, ni kwa sababu tu hatumjui. Hatujui anataka sisi tuwe nini. Hatumjui yeye anapendelea nini. Kuna wakati tunajitahidi kufanya vitu, yeye sivyo. Kuna wakati tunataka kuwa wachungaji, katuita walimu. Kuna wakati tunataka kuwa katika issue fulani. Hivi vyote huwezi ukavijua kama huna urafiki naye. You cannot. Hallelujah. Hallelujah. Hivi unajua ni kwa nini mama ni rahisi sana hata ukiwa umewapanga watoto watano, sauti ya mtoto wake ataijua. Wakilia wale watoto watano, atajua huyu ni mtoto wangu. Ni kwa sababu the way alivyokuwa karibu naye, the way alivyombeba tumboni miezi 9, the way alivyomzaa amemnyonyesha kwa kipindi fulani. Kwa hiyo anatambua alivyokuwa analialia wakati wote, ile sauti automatically alikuwa ameshaijua. Likewise, mtoto hata asipomuona mama yake anaweza akasikia harufu akahisi huyu ni mama yangu. Kwa nini? Ni ukaribu waliokuwa nao, ameweza kumtambua kwa urahisi zaidi. Mimi wakati nikiwa bado sijaolewa, Mungu ambariki babangu, alikuwa ananipenda sana. Mimi nilikuwa naitwa mtoto wa baba kwa sababu alikuwa ananipenda mno, na familia inajua kwamba baba anampenda sana Vai. Wakati nilipoanza kazi nyumbani tulipokuwa tunakaa, kuna sehemu fulani unapita hivi ambapo kuna kiuchochoro ili uweze kufika nyumbani. Na sehemu niliyokuwa nafanya kazi nilikuwa narudi late kwenye saa 4 usiku. Kwa hiyo baba, kwa sababu alivyokuwa ananipenda, akaniambia, mwanangu, ukishuka kwenye basi nipigie simu nije nikufuate kituoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa nikishuka kwenye basi nampigia simu, anakuja kituoni, tunaenda wote mpaka nyumbani. Sasa kuna siku ambapo nikasema, ngoja nisimsumbue baba. Kwa hiyo nilivyoshuka kwenye basi nikawa naenda nyumbani. Of course alikuwa anafanya hivyo kwa sababu alikuwa anajua naweza nikakamatwa na vibaka whatever, nikaumizwa. Yaani hiyo ndio ilikuwa elimu yake. Na ni kweli pale nyumbani kulikuwa kipindi cha kuna vibaka vibaka. Kwa hiyo siku hiyo sikumwambia. Nilivyoshuka kwenye basi nikawa naenda nyumbani. Ile nafika tu kwenye kile kiuchochoro, Hamadi mwizi huyu hapa ananikuja. Kwa hiyo nikashtuka, nikasema mwizi. I'm telling you, my daddy alisikia ile sauti, akaitikia, Vai mwanangu nakuja. Kwa hiyo alivyoitikia yule mwizi aliondoka, hata pochi yangu hakuniibia. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio Mungu wetu. Tunapokuwa karibu naye, hata kama tunapokuwa tumebanwa kiasi gani, kwa sababu tumeshakuwa tunaongea naye mara kwa mara na kufanya rafiki yetu, wapendwa, anatusikia. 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 Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie mfano wa Danieli. Si unajua ile story ya Danieli alivyokuwa kwenye mfungo siku 21.
Lakini siku ya kwanza Biblia inasema kwamba tayari majibu yake alikuwa ameshapatiwa. Na ukisoma ile Danieli 10:10 inasema, Danieli 10:10 inasema, akaniambia, e Danieli, mtu upendwae sana. Danieli, yani Mungu alikuwa anampenda sana, yani mpaka Biblia imemtamsha alikuwa anapenda sana. Huyo ni malaika alikuwa anaongea na Danieli wakati huo. Akasema, mtu upendwae sana, yafahamu maneno nikuambiao, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Pamoja na yule mfalme, ilikuwa ni mfalme wa Uajemi kupinga yale maombi yake, lakini still Mungu alituma malaika akaenda kumpasha Danieli. Toka siku ya kwanza maombi yake yalijibiwa. Kwa hiyo Danieli alivyokuwa still anang'ang'ana pamoja na yule mfalme wa Uajemi alivyokuwa anapambana kuzuia, Mungu akasema hapana, huyu ni mtoto wangu, lazima nitume malaika Gabrieli aende kumwambia huyu maombi yako yamesikiwa. Ni kwa sababu the way Danieli alivyokuwa yuko karibu na Mungu. Ilifika wakati Yesu akiwa na wanafunzi wake walimuuliza. Yesu aliuliza wanafunzi wake, hivi watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wengine wakasema hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine wewe ni Elia, lakini wengine wewe ni wanaambia kwamba wewe ni mmoja wapo wa manabii. Lakini Yesu akauliza, hivi nyinyi, mimi ni nani kwenu? Alitaka kujua yeye kwao ni nani. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatamani tuwe karibu naye ili tujue yeye ni nani kwetu, ili ufahamu wewe ni nani kwake, anakutambua kama nani. Haleluya. Sababu ya pili, Yesu anataka tukue. Haleluya, watumishi wa Bwana. Unajua the way unavyokuwa karibu na Mungu, ukishamjua zaidi, una graduate kutoka level moja kwenda level nyingine. Hautakuwa sawa sawa unapokuwa karibu na Mungu. Nikupe mfano, nisikilize vizuri sana. Bidhaa inapoingizwa sokoni, hii somo tulifundishwa na mimi ni mwanafunzi. Bidhaa inapoingizwa sokoni inapita kwenye stages 4. Stage ya kwanza kunakuwa na introduction stage. Naomba niseme Kiingereza hivyo hivyo, najua mtanielewa. Stage ya kwanza inapita kwenye introduction stage. Ikitoka inaenda kwenye growth. Ikitoka inaenda kwenye maturity. Baadaye ile product ina phase out from the market. Inapokuwa kwenye introduction stage, yule ambaye ndio mwenye product aliyeingiza sokoni ana make more of initiative kuweza kuifanya ile product ikapata kujulikana kwenye soko. Anatumia resource nyingi sana kuifanya ile product ijulikane. Bwana Yesu asifiwe. Na ikishajulikana katika kipindi hicho, ndivyo itakavyomsaidia yeye ile product kwenda kwenye next level ya growth stage. Hallelujah. Sisi we are the product of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyotuleta hapa duniani, tulikuwa kwenye introduction stage. Akatuleta, akatumia initiative nyingi sana kutufanya sisi tulivyo kupitia wokovu, akitegemea tutaenda kwenye growth stage ambapo atajipatia mavuno, ambapo sales zake zitaongezeka, ambapo atapata profit. Hallelujah.
Kwa hiyo hatutegemei sisi kama product tuka remain kwenye introduction stage. Ni vile vile kama yule ambaye ndio owner wa product anatamani ile product ikienda kwenye growth stage, ndipo hapo mauzo yake yataongezeka, ndipo hapo profit yake itaongezeka. Likewise, Yesu anataka to move forward. Hataki to remain pale tulipo. Na the way ya kuweza sisi kuweza kwenda kwenye growth stage ni kuwa karibu naye. Bwana Yesu asifiwe. Lazima udiattach kwa yule mwenye product aweze kukusaidia kumove kwenye growth stage. Bwana Yesu asifiwe. Na sifa nyingine, ukiwa katika ile growth stage, product ikiwa katika growth stage inakuwa na competitors. Si unakuwa pale sales zimeongezeka? Si hivi unavyoniona? Si nimegrow, kwani nilikuwa vile vile? Kuna competitors. Kuna wale ambao wanakuona umeshapata profit, umeshang'aa like I am, watakuja kukudisturb. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama wewe usipokuwa detached na yule mwenye product, watakumaliza. Kwa sababu ni competitors wako, wanataka mgawane ile profit. Haleluya. Kwa hiyo wewe usipokuwa sawa sawa na Mungu wako, competitors watakuzidi. Haleluya. Na wakikuzidi, nimesema product inakuwa na stage 4. Stage ya mwisho ina phase out from the market. Wakikuzidi competitors, automatically uta phase out. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tujiattach kwa huyu Yesu. Hilo ndo lengo lake, anataka to grow. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuangalie kuna faida gani ya kukaa katika chumba cha siri. Kuna faida gani? Faida ya kwanza, Mungu anajivunia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unapomfahamu Mungu wako, unapokaa naye karibu, inafika stage anajivunia, yes, this is my daughter. Tumwangalie Ayubu. Biblia, naomba tusome katika Ayubu 1. Ayubu 1 mstari wa kwanza inasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inamdefine Ayubu alikuwa mcha Mungu, alikuwa mwelekevu. Kwa uelewa wangu mdogo, sidhani kama Ayubu angepewa sifa hizi kama asingekuwa karibu na Mungu. Sidhani kama Ayubu angemdefine hivi kama asipokuwa na muda wa kukaa na Mungu akamjua Mungu wake vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na ukaribu na Mungu, unapokuwa una mahusiano vizuri na Mungu, Mungu anakudefine vizuri, anajivunia na wewe. Twende mbele kidogo kuanzia ule mstari wa 6. Ilikuwa siku moja ambao hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku, kutembea huku na huku. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Hebu angalia Mungu anavyojivunia Ayubu. Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani. Haleluya. Mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Huyu ndio Yesu wetu. Tunapokuwa karibu naye anajivunia. Yaani haoni shida kukutoa kwa shetani. Anajua yani wala hauto phase out. Yaani ni lazima amekujua vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndio faida ya kuwa unapokuwa karibu na Mungu katika kile chumba chako cha siri. Yaani Mungu anakupenda, Mungu anakuthamini, Mungu yani amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile vile katika sababu ya amini, faida ya pili, unapata tumaini. Unapata tumaini. Ukiendelea kusoma mbele kidogo, utamwona Ayubu alipoteza watoto, alipoteza mali, alipoteza fedha, vile vile akapatwa na majipu mwili mzima. Na ikafika kipindi mpaka mke wake akamwambia mkufuru. Ayubu 2:10 nitasoma, inasema, lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipatwe na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Unapomjua Mungu sawasawa, unapomwelewa Mungu sawasawa kwa kuwa karibu naye, unapata tumaini. Regardless kuna vitu gani vinaweza vikaja mbele yako, lakini moyoni mwako unajua Mungu yuko pamoja naye. Otherwise tutaishia kulia, tutaishia kulalamika kwa sababu hatumuelewi Mungu. Maneno haya ambayo Ayubu alisema hawezi akasema mtu ambaye hamjui Mungu kisawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. That is our God. Tunapokuwa karibu naye, tunapokuwa na mahusiano naye mazuri, anatufanya tunakuwa na tumaini. Tunamtumainia yeye, tunauangalia msalaba, hatujali ni nini ambacho kinatokea katika maisha yetu. Lakini haya yote tutaweza kuyahimili ni kama tutakuwa na chumba chetu cha siri. Faida ya tatu, unapata direction. Unapokuwa kwenye kile chumba chako cha siri, unakuwa na mahusiano yako mazuri na Mungu, Mungu anakupa direction. Direction ambayo Mungu atakupa inaweza ikawa ni personal, inaweza ikawa ni ya familia, lakini inaweza ikawa ni ya taifa au kwa kundi unaloliongoza. Atakwambia what is ahead of you. Si uko naye karibu? Si utamuuliza? Atakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema atatujulisha yaliyo sirini. Yale ya sirini atakujulishaje kama huna muda naye? Utayapataje kuyajua? Ni mpaka utakapokuwa na muda naye. Amesema nitakufundisha, nitakuonyesha njia utakayoiendea. Atakufundishaje? Huna mahusiano naye. Atakuonyeshaje na kukuelekeza? Huna muda naye. Kuna vitu ambavyo ni mpaka uwe na mahusiano naye. Bwana Yesu asifiwe. Ukuta wa Yeriko, unapokuwa katika mahusiano naye anakupa direction. Ule ukuta wa Yeriko ulidondoka baada ya nani? Joshua kupewa maelekezo. Baada ya kupata direction, baada ya kumjua Mungu sawa sawa, akaambia zungukeni siku moja mara 6, si ndio? No, zungukeni kwa siku 6 mara moja kila siku.
Then siku ya saba pigeni matarumbeta, ukuta ukaanguka. Hiyo ni direction ambayo walipewa, lakini walipata baada ya kuwa na mahusiano na Mungu. Nuhu si aliambiwa jenge ile safina, lakini baada ya kujenga ndio ilikuwa pona yake yeye na familia yake. Je, asingefuata ile direction? Si wangekufa? Bwana Yesu asifiwe. Nehemiah the same, alipewa maelekezo ni nini cha kufanya, na baada ya kufanya akaweza kujenga ule ukuta wa Yerusalemu. Na once unapopata maelekezo kutoka kwa Mungu, hutoyumbishwa. Regardless itakuja mashambulizi ya namna gani, regardless hicho kitu kitachelewa, as long as umepata direction kwa Mungu, utakuwa utasimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni mashahidi. Baba alikuwa anatuambia, anyway, sisi tuliokuwepo wakati tunanunua hichi kiwanja cha milioni 300, haikuwa rahisi. Kuna watu ambao hawakuelewa, hivi huyu mchungaji yuko sawa sawa kweli? Milioni 300 afu ni wanafunzi waliojaa, zinatoka wapi? Lakini kwa sababu alipokea maelekezo, alikuwa na tumaini, alikuwa na imani kwamba itapatikana. Si leo hii tuko hapa. Leo hii tumetoka kwa milioni 300 tuna 5.5 billion. Na tunamwamini Mungu inaenda kupatikana. Tunamwamini Mungu sanctuary itajengwa. Lakini ni maelekezo ambayo ameyapata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Leo hii kila mwezi kwenye hili kanisa tuna theme. Theme ya maombi, theme ya go, theme ya familia. Hivi unafikiri inatokea kirahisi rahisi? Si kwamba mama na baba wanakaa mbele za Mungu na muuliza Mungu tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Likewise hata sisi pia, ili tuwe na maisha yetu kidogo yawe vizuri, tukae mbele za Mungu. Mungu atatuonyesha. Kuna vitu vingine Mungu anakuonyesha live. Live kabisa. Mimi kazini, ilikuwa ni wiki iliyopita tu, Mungu alinisemesha kitu kwamba kitatokea kazini. Baada ya siku mbili, of course nilitakiwa kusaini document fulani. Baada ya siku mbili nikaletewa kusaini. Kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaonyeshwa nini kitakatokea. Nilimwangalia yule mtu nikasema sawa, nitasaini. Nikaiweka hapo. Ni kwamba ningeweza kufight kwa sababu ile ilikuwa ni haki yangu. Lakini tayari Roho Mtakatifu alishani alert. Nikafanya vile ambavyo nilitakiwa kufanya. Wala sikufight. Ni kwa sababu tayari ningefight, yani angenipotezea direction kabisa. Kwa kuna faida. Kuna faida sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sisi kama VCCT. Hebu tutap na hii neema ya maombi. Tap in. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida, kuna baraka ya kujiingiza humo. Haleluya. Ndimo tunapotokeaga humo. Bwana Yesu asifiwe. Wa mama ameshatuambia huu ni mwezi wa mwanamke na uzao. Mungu, mama Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Tap in. Kama kufunga, funga. Ndio baraka zako ziko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kuna situation kwenye maisha ambazo ili uvuke ni lazima tu ukutane na Yesu mzima mzima. Yaani hauna option. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ukisoma kwenye Mathayo 17:21, akawaambia kwa namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Yaani kuna situation ambazo ni lazima tu uombe mpendwa. Yaani huwezi. Ni lazima umtafute Mungu. Tupunguze kula, watumishi wa Mungu. Haleluya. Tupunguze kula, vyakula vipo. Hii miili haishibagi. Bwana Yesu asifiwe. Wayahudi Walikuwa hawawezi kukwepa kuuawa. Kipindi kile cha Esther, tayari summon ilikuwa imesha, amini document ilikuwa imeshasainiwa. Hamani alikuwa ameshakamilisha mipango yote, na mfalme yule Ahasuero alishatoa kibali cha mauaji. Bila Esther kukaa mbele za Mungu kwa zile siku zile tatu, kutafuta uso wa Mungu, si wangeuawa wote? Bwana Yesu asifiwe. Wangeuawa wote. Kwa hiyo unapokaa mbele za Mungu, Mungu anakupa ujasiri wa kufanya vitu ambavyo usingeweza kuvifanya kama usipokaa mbele yake. Ule ujasiri ambao Esther aliupata kwa kibinadamu, wala hatuwezi, sidhani kama angeweza. Kuna wakati kwa kukaa mbele za Mungu kuna hofu, kuna zile hofu za kibinadamu Mungu anaziondoa. Ni kwa sababu tu ya kukaa mbele za Mungu. Unajua wanadamu tuna hofu sana. Utakuta mfano hata watoto wetu, yani ukisikia tu mtoto anaenda boarding, yani mama huku ndani unawaza itakuwa, yani kuna vihofu fulani hivi. Kuna vihofu hofu vinatokea. Lakini ukiwa ndani ya Yesu, umemtumainia Yesu, anakupa tu amani, anakupa ujasiri. Unamlilizi yule mtoto na kumwekea mikono. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio Mungu wetu. Huyo ndio Yesu wetu. Wapendwa, tukae mbele za Mungu. Tukae mbele za Mungu. Ninawatia moyo washirika wa VCCT. Yaani ifike mahali Yesu akituangalia anajivunia sisi. Aseme that is my sons and daughters. Bwana Yesu asifiwe. The way alivyojivunia kwa Ayubu, na sisi pia tunatamani, hata mimi natamani. Yaani Yesu akiniangalia hivi ajivunie mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana. Hakuna ambacho kinashindikana kwa Mungu. Ni sisi kuamua kujitoa totally, kumtegemea yeye, na yeye tutatushindia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema, Yesu ndio tumaini letu. Kuna vitu huwezi ukafanikiwa. Huwezi. Ni yeye tu. Inawezekana uko hapa kuna vitu unavitegemea, hauna ushirika naye wa karibu. Yupo Yesu wa kukusaidia. Yupo Yesu wa kukusaidia. Naomba kama upo, unyoshe tu mkono wako ambao unasema namhitaji huyo Yesu. Sisi tulioko hapa tuna ujasiri kwa sababu tuna mwenye ujasiri zaidi tunaye ndani yetu, anayetushindia katika yote. Kama uko hapa ambaye unataka kumpa Yesu maisha yako, ninaomba tu uinue mkono. Popote ulipo, naomba tu uinue mkono. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atubariki. Na asanteni kwa kusikiliza. Haleluya. Karibu mchungaji.